Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema, tuna ndoto tatu zinazoonesha umechanganywa na maisha na umekosa mwelekeo. Kumbuka Wakorinto wa kwanza, amini wa pili, sura ya 5 mstari ule wa 17. Maandiko yameweka wazi kabisa, anasema tukiwa katika Kristo tumekuwa viumbe vipya, ya kale yanapita, sasa ni mapya. Kwa hiyo tunahitaji tuwe katika Kristo ili tusichanganywe na maisha. Sasa ndoto hizi zinaonesha hicho kitu kinaendelea. Kwa hiyo unahitaji kujua aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani, Yohana wa kwanza 4:4. Lakini walio pamoja nawe ni wengi kuliko walio upande wa adui. Wako Wafalme wa pili sura ya 6:16. Kwa hiyo mrejelee Mungu, mgeukie Mungu, tembea katika njia inayompendeza, na hapo ndipo utaweza kushinda na adui hatopata nafasi kwenye maisha yako. Sasa tuende moja kwa moja kwenye topiki, kuelewa hizo ndoto ambazo tunatakiwa tuwe makini nazo kama tunahitaji kushinda na kuepuka na mambo mabaya ambayo yanaweza kuja kutusumbua. Ndoto ya kwanza, unapoona ndoto unasafiri bila kujua unaelekea wapi na mwisho wa safari yako ni upi. Wapo wengi wanajikuta kwenye ndoto za hivyo kwamba unakuta umeota ndoto haujui unaelekea wapi na mwisho wa safari yako ni ipi. Ukiona hivyo, basi Mungu anaonesha umechanganyikiwa na maisha na kile unachokifanya hakimpendezi Mungu, au unafanya kitu kiko nje ya mapenzi ya Mungu, au unafanya kitu na mwelekeo wako haufai. Ina maana utapotea, utaumia, utahangaika, utasumbuka na mwisho wa mwisho utakosa mwelekeo. Cha pili, unaendesha gari halina taa. Ina maana unapiga hatua bila mipango mikakati, bila plani, bila malengo, bila maono. Ina maana taa kwenye ulimwengu wa roho inamaanisha mwelekeo au guide, au kitu cha kukuguide au cha kukuwezesha, lakini pia cha kukupa mwelekeo. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima, Yohana 14:6. Lakini pia yeye anasema ni nuru ya ulimwengu, hakuna mtu ataenda gizani akiwa na yeye. Kwa hiyo tukiona tunaenda gizani, na maana tumejitenga naye, kwa hiyo tunaenda kupoteza mwelekeo. Lakini tatu ni ndoto unagombana na anayekusaidia kwenye ulimwengu wa roho, unakuta unamshambulia bila sababu. Mungu anakuonesha huenda kuna vitu unavifanya vitaondoa watu sahihi kwenye maisha yako, au yule mtu unakuta amekuokoa kwenye janga kwenye ulimwengu wa roho, alafu unaona unamshambulia, unataka kumuua au unaonesha kutojali. Hiyo inaonesha kwamba kuna matendo, kuna mawazo, kuna maamuzi, kuna vitu unafanya ambavyo vinakutenga na watu sahihi kwenye maisha yako na vitaleta hasara. Ina maana msaada wa Mungu kwenye maisha unaupiga teke, wenda ni kupitia kuwa mbali na Mungu au kuwaweka watu wasio sahihi au kupokea ushauri usio sahihi au kuenenda bila maono, bila malengo na bila kutambua ni watu gani wako sahihi na ambao si sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo unakuta kupitia maneno yako, kupitia mawazo yako, kupitia matendo yako unaweza kuwafukuza watu ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yako. Zingatia haya niliyokufundisha, utaweza kustawi na kujua nini ufanye. Unapoona hivi, basi rudi kwenye magoti yako, msihi Mungu, mwambie Mungu, niunganishe na vitu sahihi, niongoze, nipe roho zako saba, kama kile kitabu cha Isaya sura ile ya 11 mstari wa 2 na wa 3 inavyoeleza jinsi Yesu Kristo alivyokuwa na furaha katika kumcha Bwana, lakini akiongozwa na roho saba za Mungu, yani roho ya ufahamu, roho ya maarifa, roho ya hekima, lakini pia anaongozwa na roho ya Bwana, roho ya shauri, roho ya kumcha Bwana. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu vizingatie na utaona matokeo. Nawapenda in Jesus mighty name. Shalom.